Twaomboleza kwa kuasi Muumba wetu, kwa kutojali ushauri wake, kuyapuuza maonyo yake Mola kaniletea majonzi makuu. Twaomboleza kwa kuasi Muumba wetu, kwa kutojali
Asifiwe msikilizaji wangu, jioni ya leo nakukaribisha katika neno la Mungu. Na kwa majina yangu naitwa John Kibuti. Nahudumu na kanisa la Deliverance Church Gachoka. Iko katika barabara ya kutoka Embu kwenda Kiritiri. Tuko tu hapo katikati ya market iko inaitwa Gachoka. Na ukipata nafasi unaweza karibia mahali pale tukaweze kusemesana pamoja katika neno la Mungu. Siku ya leo nimekuletea ujumbe Ushindi Vitani. Hapo ndipo niko hata siku ya leo, na naenda kusoma Biblia yangu kutoka kitabu ya First Samuel kifungu cha 17 mstari wake wa 45 mpaka mstari wake wa 50. Hapo ndipo nataka tukaangalia maandiko kidogo, na najua hakika tutaweza kupata kubarikiwa. Wacha nianze kusoma. Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia kwa upanga na mkuki fumo, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana mwenye nguvu, Mungu wa majeshi wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukata kichwa chako. Leo nitakupa ndege wa angani na wanyama wa nchi, mzoga wa jeshi la Wafilisti. Nayo dunia yote itajua kuwa yuko Mungu katika Israeli. Wale wote waliokusanyika hapo watajua kuwa Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, kwa vita, kuwa vita ni vya Bwana, naye atawatia wote mikononi mwetu. Yule Mfilisti akasongea ili kumshambulia Daudi. Daudi akaenda mbio kuelekea safu ya kukutana naye, akatia mkononi mwake mfukoni na kuchukua jiwe, akalirusha kwa kobeo, nalo likampiga yule Mfilisti kwenye paji la uso. Nalo lile jiwe likaingia chini kipanjini mwa uso, akaanguka kifundifundi. Basi Daudi akamshinda huyo Mfilisti kwa kobeo na jiwe bila kuwa na upanga mkononi mwake. Akampiga huyo Mfilisti na kumuua. Maandiko siku ya leo nitafikisha hapo. Wacha tukaangalie jinsi vile maandiko yalivyo. Inasema ya kwamba kulikuwa na Mfilisti ambaye alikuwa anajulikana kama Goliathi. Yule Mfilisti alikuwa mtu wa vita, alikuwa amezoea mambo ya vita kutoka ujana wake. Na katika hiyo kipindi alikuwa akishambulia wana wa Israeli kiwango ya kwamba walikaa katika hali ya huzuni. Hiyo maisha yao waliishi hizo enzi ni kama ilikuwa maisha iko na kuogopa mahali, kwa sababu wangeshambuliwa dakika yoyote na yule Mfilisti, maana alikuwa ameshajulikana kwa vita. Na mfalme aliyekuwa pale akiitwa Sauli, pia yeye akawa ni kama ako na wasiwasi, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye angeweza kupigana na huyu Mfilisti ambaye anaitwa Goliathi. Na kwa muda usio mrefu, kwa sababu Mungu ni wa neema, akajitokeza kijana tu mdogo mahali pale kwa nyumba ya Yese, ambaye alisema ya kwamba anaweza kupigana na ili jitu ambalo ni Goliathi. Mtu ambaye alikuwa na nguvu sawasawa na alikuwa mtu mrefu sawasawa. Kwa hivyo hata ungemuona ukiwa Muisraeli, Ungesikia tu kuogopa kwa sababu unaona hiyo ni vita tu imetangaza mahali pale. Na kwa sababu Daudi naye alikuwa amezoea vita katika malishoni mahali alikuwa anachunga kondoo za baba yake, alikuwa amejizoeza kupigana na dubu mahali pale. Wakati simba alipokuwa ananyakua yule kondoo na kumnasua katika midomo ya yule simba na kuokoa yule kondoo na kuua yule simba, alikuwa amepata ile experience ya vita pia yeye katika malisho yake. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo sasa aliweza kutokea akiwa na ule ujasiri ya kwamba ataweza kupigana na huyu Goliathu ambaye alikuwa amenyamasisha wana wa Israeli. Na maandiko inaonyesha ya kwamba alikuwa tu na kitu kimoja anasema ni kobeo na mawe matano. Na akawa sasa hiyo ndio silaha ambayo amejipepea ya kupigana ili nchitu. Nalo ili nchitu maandiko inaonyesha ya kwamba alikuwa na mkuki, na pia mavazi yake ilikuwa ni mavazi ya chuma. Kwa hivyo ni mavazi ambayo haungeweza kuingiza silaha yoyote katika mwili wake, na akawa yako namna hiyo katika mavazi yake. Daudi naye ndiye huyo anatokea pale tu na mawe matano, hata ungemchekelea ukiona hakika huyu jamaa ni kama anajipeleka kijijioni. Na alikuwa na ule ujasiri ya kwamba akiwa na Mungu yote yawezekana. Hebu tuangalie tuone wakati waliingia katika uwanja wa vita ilienda namna gani. Maandiko inasema ya kwamba yule Mfilisti akakaribia katika uwanja wa vita akiwa na zile silaha zake za vita, naye Daudi pia akatokea akiwa na silaha zake za vita ambaye ni mawe matano tu na kobeo. Na maandiko inaonyesha ya kwamba Daudi akaingiza mkono wake katika mfuko wake na kutia jiwe moja katika kobeo na akarirusha mahali pale, likaweza kuingia katika uso wa huyu Goliathu. Na maandiko inasema ya kwamba akaanguka kifundifundi. Kifundifundi ni kusema ya kwamba alianguka kwa tumbo. Na unaona mawe iko na force yake. Hiyo mawe kulingana ile force ilikuwa pale ingempasa anguke kwa nyuma, lakini hakuweza kuanguka kwa nyuma, alianguka kwa mbele, akisema ya kwamba Mungu wa Israeli ndiye anastahili kuabudiwa. Bwana asifiwe. Na hapo tunaona ya kwamba kama vile Daudi alikuwa ametamka ya kwamba ati leo atawapa ndege wa angani msoga wa mwili wake, ama maiti yake itakuwa ni chakula ya ndege wa angani. Hivyo ndivyo ilienda kufanyika. Ukiangalia huo mstari wa 50 ya kwamba aliweza kukatwa hata kichwa na akawa ameuliwa, kumaanisha ya kwamba kuna ushindi kwa wale ambao wote wamemtamania katika Bwana, kwa sababu Mungu hawezi aokoi kwa wingi wala kwa uchache. Na mahali pale tunaona ya kwamba huyu Goliathu ameuliwa, ameuawa, hayuko hai tena. Na mtu wa Mungu, siku ya leo ningetaka uelewe kitu kimoja katika haya maandiko ya siku ya leo, ya kwamba hii maisha hautaiweza iwapo utategemea nguvu zako. Hii maisha kama utategemea maisha, utategemea nguvu zako na ujuzi wako, ukweli ni kwamba hautaweza, kwa sababu kuna Goliathu ameinuka katika dunia ambaye anaitwa Shetani na system zake mahali pale. Bwana asifiwe. System zake siko pale na uwezi kujiondoa pale pasipo kukaa katika huyu Mungu ambaye ni Mungu mwenye nguvu. Ni lazima ujaribu kujiunganisha na huyu Mungu ili akaweze kukusaidia kwa yote ambayo inaweza kukutana nawe katika maisha haya. Bwana asifiwe. Maana Daudi tunamuona pale akisema ya kwamba leo atamkujia ule Mfilisti kwa jina la Bwana. Jina la Bwana ndilo jina tu la pekee ambalo unaweza kujiunganisha nalo ili liweze kukusaidia kupigana na jitu ambalo linaweza kuwa katika maisha yako. Huenda ikawa katika hali yako ya maisha kuna jitu limeinuka pale ambalo linaitwa corona, na ukweli ni kwamba limeogopesha wengi. Hata wafalme mahali wako ni kama wanayubayuba, wakishindwa watafanya nini? Maana tunasikia ya kwamba wamepata ile maradhi ambayo hawajiwezi, hata madaktari saa ingine wameshindwa. Lakini kuna mmoja ambaye hawezi kushindwa, naye ni Mungu aishie, Mungu wa Israeli. Huyo ndio Mungu wa pekee ambaye anaweza kufanya maajabu katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Ukijiunganisha na huyu Mungu kwa njia ya wokovu, umkubali kama Mwokozi katika maisha yako, huyo ndiye ataweza kukusaidia na kukuonyesha vile utafanya. Maana kuna jitu limeinuka katika ulimwengu ambalo ni shetani na system za dunia hii. Na mahali pale kile kitaweza kukuongoza pale ili ukaweze kupata kushinda ni kujiunganisha na neno la Mungu peke yake. Maana hapo ndipo utaweza kuapply lile neno katika ile situation na uweze kupata ushindi, uweze kupata mwelekeo, uweze kupata mwangaza ambao ni mwangaza wa kukuwezesha kutoboa katika ile hali. Wende ikawa ni jamii yako sahi ni kama inayumba yumba kwa jambo kwa lingine. Yule anaweza kuokoa si hekima yako, sio mashauri yako, ni jambo la kumhusisha Yesu atangulia mahali pale kwa njia ya ajabu ili akaweze kufanya ile jamii ikaweze kuwa stable. Bwana asifiwe. Usijaribu kujitegemea wewe mwenyewe, maana wewe mwenyewe nguvu zako zitafika mahali na upate ya kwamba umeshindikana ama umeishiwa. Ni jambo la kumuita Mungu, ni jambo la kumwendea Mungu muumba wako ambaye alikuumba kwa mfano wake ili akaweze kukusaidia. Wende ikawa ni biashara ambayo unaendeleza mahali na sasa ni kama imefika ukingoni, imefika mwisho. Haujui utafanya nini. Ni jina tu moja ambalo unahitajika kuliita likaweze kuwa ndilo msaada katika mahali pale. Na ukiliita hilo jina, ukweli ni kwamba utaweza kupata kufanikiwa. Nalo ni jina takatifu. Kwa hivyo kuna jambo pia la kukaribia ili jina kwa njia ya kutubu dhambi zako, kwa njia ya kusalimu amri ya kwamba huu ndio ufalme ambao unastahili, huu ndio ufalme ambao unafaa, na hapo ndipo sasa utaweza kupata ule ushindi. Bwana asifiwe. Biblia inaonyesha ya kwamba huyu jitu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapigana sawa sawa. Na Muisraeli angemuona tu, angesikia tu ako na ile jambo la kusikia ako na hoga mahali. Lakini angekuwa amepata ufunuo ya kwamba kuna Mungu anaweza, hapo ndipo ungeweza kupata nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Naye Daudi ndiye huyo tunamuona pale amejitokeza kwa ule ujasiri na akasema ya kwamba wewe siku ya leo nitakutia mikononi mwangu na nitakuua na utakuwa chakula ya ndege wa angani. Na kuna maneno iko na nguvu, acha nikwambie mtu wa Mungu, iwapo utaitamuka ukiwa katika ndani la neno la Mungu, vile Daudi aliweza kutamka hivyo ndivyo ilienda kukua. Kwa hivyo kuna nguvu katika maneno ambayo inaachiliwa na mtu yeyote yule ambaye amejiunganisha na huyu Mungu, na utapata ya kwamba kuna ushindi utaonekana mahali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoenda kutamka, ukitamkia jambo lolote lile, enda pale ukiamini ya kwamba ukiwa ndani ya huyu Mungu itawezekana. Ukiwa ndani ya huyu Mungu kuna mambo mazuri itakuja kudhihirika mahali. Bwana asifiwe. Usikuwe katika hiyo hali ya kufinyika kukiwa bado kuna msaada. Wana wa Israeli walikaa katika hali ya kufinyika kukiwa bado kuna msaada. Na wale ukiangalia vile dunia iko, ukweli ni kwamba kuna jambo linafinya watu mahali, na si jambo lingine, ni hii hali ya dhambi, na imeingia pale kwa sababu ya kukosa tu kuamini Kristo kama Mwokozi, na ameandaliwa pale ili akawe msaada katika maisha yako. Bwana asifiwe. Naomba Mungu akusaidie waleo ukaweze kutambua ya kwamba kuna muujiza Mungu aliweza kufanyia mwanadamu alipoona ya kwamba anateswa na shetani kwa njia moja kwa ingine. Na hii muujiza ni vile Yesu tu aliletwa hapa duniani akiwa msaada, akiwa baraka, akiwa msaada wetu. Bwana asifiwe. Na ukimkubali tu siku ya leo kama Mwokozi, utamuona akikuwezesha mahali fulani, utamuona akikuongoza mahali, utamuona akikuelekeza mahali, utaona nguvu zake mahali, utaweza kuona jinsi atakavyofanya na maisha yako. Usikae tu hapo tu ukiwa unajiuliza utafanya nini. Bado kuna jawabu iwapo unampokea Kristo kama Mwokozi katika maisha yako. Baada ya yote, wacha nikwambie mtu wa Mungu, kuna mahali utafika upate ya kwamba Maisha imefika mwisho. Maisha mahali imefika, hauna la kusema. Na hata kama utakatalia kwa dhambi pia, wacha nikwambie kuna kitu moja utakuja kufanya tu hata baada ya kukataa. Utakuja kumuinamia huyu Mungu ukisema hakika ni Mungu, na ni wakati unaisha, ni wakati uko katika hali ya maututi, wakati umeishiwa na nguvu, wakati umevamiwa na maradhi fulani. Huo ndio wakati utakuja kupiga magoti ukisema hakika huyu ndio Mungu anastahili kuabudiwa, kwa sababu ni yeye tu peke yake ambaye anaweza kukusaidia. Bwana asifiwe. Dhambi na dunia pale zinaonekana siko na utamu wake, na unaweza kuzoea kukaa mahali pale na uone hata Mungu ana haja na maisha yako, hauna haja na Mungu katika safari yako. Na hiyo ni kujidanganya, kwa sababu kuna wakati tu utafika, uamini usiamini, kuna wakati huwa unafika, Unapata ya kwamba ni Mungu peke yake utamuita, ni Mungu peke yake utapigia magoti, na unapigia saa zile unaenda kufa. Hiyo iko na faida gani katika ufalme wa Mungu? Ingekuwa ni bora zaidi utambue huyu Mungu mapema na mkubali mapema, uendanishe naye mapema, na utaweza kuona baraka ambazo siko katika ufalme wake. Utaweza kuona nguvu ambazo siko katika neno lake, maana neno la Mungu ni nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Hata pesa kuna mahali inafikanga mtu wa Mungu inaisha, na ikiisha sijui utaenda wapi. Ikiisha saa ingine ndio unaona wengine wafikiria kunywa dawa sumu mahali, wengine wanajitia kitanzi mahali, na ni ile hali ya kuwa sasa wameishiwa, hawana la kufanya. Na hivyo ndivyo ninakuhimiza siku ya leo, mtu wa Mungu, ukaweze kumkaribia huyu Mungu, akawe ndiye nguvu yako, akawe ndiyo anakuelekeza, akawe ndiye anakuongoza kwa kila jambo. Na akikuongoza, hapo ndipo utaweza kujua hakika kuna Mungu ambaye anasaidia watu wake. Nitafika hapo. Bwana abariki neno lake. Mtu wa Mungu, ukiwa mahali ulipo, ningetaka uombe ombi hili pamoja nami. Kama ungetaka kupokea wokovu, sema: Bwana Yesu, niokoe. Nimekuja mbele zako nikiwa mwenye dhambi. Futa majina yangu kutoka katika kitabu ya kuzimu na uandike katika kitabu ya uzima wa milele, na useme amen. Sasa umepata kuokoka. Naomba Mungu akusaidie upate nafasi ya kwenda mahali kuna kanisa ambayo inahubiri kwa roho na kweli, na mahali pale sasa utaweza kupata kufundishwa mambo mawili matatu ya kiungu, na hautabaki kuwa vile ulivyo, na utazidi kupata kubarikiwa. Wacha tuombe maombi ya mwisho. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako jioni ya leo tukisema ni asante Bwana kwa vile ukweli ni kwamba umesaidia mioyo yetu kupitia neno lako. Zidi Mungu wa mbinguni kutangulia ili tuweze kukuona katika hii safari kulingana mapenzi ya neno lako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.